Kuna halali, kuna haramu, kuna makuruhu, sio? Alafu kuna jambo huitwa mubahu. Liko jambo huitwa mubahu. Mubahu. Mubahu ni jambo la kawaida ambalo ukifanya ukasirikiwi, ukiacha ukasirikiwi. Bwana wa Matnu Zubad anasema kullu ma ubiha lana ala sawa tarkuhu wa fi'luhu ala istiwa. Kila kitu tulichoruhusiwa ni ruhusa sawa sawa, kukifanya na kukiwacha sawa sawa. Mnanielewa hapo eh? Kwa mfano, mwilini kwako popote kwenye mwili wako pakikuwasha, ikitokea mwilini kuna sehemu inawasha, Waislamu naambieni, dawa ya kwanza kabisa ya kutibu mahala panapowasha ni kufanyaje? Ni kufanyaje? Sasa kujikuna sio ibada. Usidhani utapewa thawabu kwa kujikuna. We jikune tu hata mpaka kesho jioni, hupewi thawabu hata hii. Na ukiwacha kujikuna huna dhambi. Jikune, na kama shupavu useme mimi najikaza, jikaze. Wala hamna tabu, jikaze tu. Waislamu wenzangu ninawaambia, ukifurahishwa, ikatokea furaha hapa, umefurahishwa, la kwanza unalolitenda furaha ikikuzidi, unafanyaje? Si hapa naona mnacheka hapa. Ulipwi thawabu yote kwa kucheka, ndugu yangu. Kucheka ni mubahu. Cheka ukitaka, ukitaka wacha. Na ukiwacha kucheka huna dhambi. Mambo ya aina hii yanaitwaje? Hii ndo sharia. Hapa nasema sharia. Haya, tunakwenda zetu. Liko jambo kwenye sheria. Ukitoa halali, ukitoa haramu, ukitoa makuruhu, ukitoa wajibu, ukitoa mandubu, ukitoa na mubahu, liko jambo huitwa maskutun anhu. Jambo gani? Maskutun anhu, yani ni jambo Mungu kanyamaza. Hakusema Mungu halali wala hakusema haramu. Tele mambo. Tena si Mungu tu, Mungu na Mtume Muhammadin hawajawahi kusema ili halali. Yako mengi kweli, yako mengi sana. Sasa nikuulize, siku nyumbani ulipokosa mboga kitoweo, lakini chakula unacho, kama ni ugali, wali, alhamdulillah, lakini mboga ya ule wali umekosa, au sio? Uliwahi kuamua kupika majani ya mpapai? Mpapai mnaujua eh? Ukasema leo mchicha hamna, lakini si mpapai huu hapa, leo mimi nitapika majani ya mpapai, ni ndo mboga yangu. Umewahi kufanya? Kaukataza nani? Aliyekwambia majani ya mpapai yasiwe mboga nani? Na ukiyapika tutakuuliza aliyekuruhusu uyafanye mboga nani? Mungu kanyamaza bwana, nguvu yako tu. Ukiona unayamudu yapike, kama huwezi wacha. Maskutun anhu yako chungu mzima. Hiki ninachosema hapa we ndugu yangu kinaitwa mawakifu sharia. Mawakifu sharia. Lakini niwasaidie zaidi na mnivumilie kidogo. Haya niliyoyataja yanagawika, waulizeni wanasharia. Halali ni aina mbili. Halali ni aina ngapi? Halali ni aina mbili. Akikuuliza mtu kwenye sharia halali ni aina ngapi, umjibu vipi? Umwambie halali ni aina mbili. Ya kwanza inaitwa halalun lidhatihi, semeni hivyo. Ya pili inaitwa halalun lighairihi, semeni hivyo. Na haramu ni hivyo. Haramu pia ni aina mbili. Haramu kuna haramun lidhatihi, semeni. Ya pili inaitwa haramun lighairihi, semeni. Ndiyo sharia. Twende kwenye makuruhu. Makuruhu pia ni aina mbili. Kuna jambo linaitwa makuruhu karahata tahrimi, la pili linaitwa makuruhu karahata tanzihi. Ni sharia.